TV1 Nisikiavo ni idhaa ya Kiswahili.
الحمد لله الذي أعد للمتقين المحسنين جنات المأوى، وأعد للفاسقين العاصين نارا تلظى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ينادي في محكم كتابه: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه هو وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وسلك طريقه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الكرام السادة الأعزاء، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن التقوى خير زاد للمرء الذي يتزود به في رحلته إلى دار الآخرة، مصداقا لقوله تعالى: وتزودوا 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 فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ndugu zangu Waislamu, sifa njema za ukamilifu ambazo hazina upungufu zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo Mola mlezi wa viumbe, Mwenyezi Mungu ambaye amewaandalia watu wema wacha Mungu, amewaandalia bustani zenye neema za huko peponi, mahala ambapo ndiyo mapumzikio yao, na amewaandalia waovu wafanya maasi, amewaandalia moto wenye kuwaka usiozimika. Akasema ndani ya Qur'an, ama yule ambaye ataevuka mipaka akapendelea uhai wa dunia, basi huyo mafikio yake ni motoni. Ama yule Atayekuwa na hofu ya kusimama mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, huyo peponi ndiyo mafikio yake ya kupumzika. Ninakiri kwa moyo, nikitamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu wa kweli apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hana mshirika katika uungu wake. Pia ninakiri kwa moyo ya kwamba, nikitamka kwa ulimi ya kwamba kipenzi chetu, mbora wetu, mtume wetu, kiigizo chetu cha wema, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, ninawahusia na mimi nikijihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe kwa hakika ya ucha Mungu ndiyo maandalizi bora ya mja ambayo atajiandaa kwayo katika safari yake ya kuelekea akhera, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watazawadu, andaeni pamba ya safari, fanyeni maandalizi, hakika maandalizi bora ni ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo biunwan min wasaya rasuli sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya leo anwani yake inasema hivi: miongoni mwa usia za Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ili tupandie ngazi kuelekea kule ambako tunakwenda katika unwani ya khutba yetu ya leo, tunamchukua sahaba mtukufu, mtoto wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba ambaye alikuwa ni kijana mdogo sana zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa baraka na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kijana huyu alitokea kuwa mwanachuoni mkubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuondoka dunia. Ili tuangalie miongoni mwa usia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi anatupokelea usia huu ni huyu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama rawa al-Imam al-Hakim fi al-Mustadrak عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يعظ رجلا: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Anatupokelea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Alisema mjumbe wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huku akimpa mawaidha mtu fulani. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas alikuwa pembezoni mwa Mtume akisikiliza namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anampa mawaidha mtu fulani miongoni mwa maswahaba zake. Akamwambia, alimpa usia wa mambo matano. Akamwambia, ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na matano kabla ya matano kutokea. Ightanim, tumia fursa ya mambo matano kabla ya matano kutokea. Jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alimuhusia huyu sahaba wake, jambo la kwanza ambalo afaidike nalo kabla ya lingine kutokea, akamwambia shababaka qabla haramika. Jambo la kwanza, faidika na ujana wako kabla ya uzee wako. Huu ni usia namba moja. Faidika, pata faida ya ujanani kabla ya uzeeni. Faidika na maisha yako ya ujana kabla haujafikiwa na uzee. Vijana, tulifaidika nini kabla ya uzee? Wewe kijana unafaidika nini kabla hujafika katika uzee? Nguvu kibao, mwili umenyoka, mwili unawaka, mwili unameremeta. Unaufaidikia nini ujana wako? Shababak, ujana wako kabla ya uzee wako. Utapofikia uzee utasema nini ulichokifanya ndani ya ujana wako? Utawaambia watoto wadogo kwamba mimi katika ujana wangu nilizini sana. Mwingine atawaambia vijana wakati wa uzee wake, atawaambia mwe vijana, mwe mna nini? Sisi tulistarehe sana, sisi tulilewa sana, tulikunywa pombe sana, sisi tulicheza mziki sana. Ndo faida hiyo. Hiyo ndo faida uliyoipata katika ujana wako. Vijana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu ndani ya Qur'an, Ashabul Kahf, vijana wa pangoni waliojikusanya, walikuwa ni watoto wa nyumba za kitajiri na kifalme. Wakaona kinachofanyika katika jamii zao sio kitu kizuri cha kumridhisha Mwenyezi Mungu. Katika jamii zao ilikuwa ni ibada mbovu, ibada potovu, ibada za kishirikina, maasi na kadhalika, burudani na kadhalika. Wakajikusanya vijana saba, wakasema kwamba hatutakubali haya yanayofanyika katika jamii yetu. Mfalme wa mji aliposikia habari kuna vijana wamejitenga na jamii kwa sababu ya ibada zetu, Mfalme akaandaa jeshi la kuwatafuta vijana, wakaingia pangoni. Mwenyezi Mungu akawalaza usingizi wa miaka 300, 309. Kisha baada ya miaka 300 wanaamka, wanarudi mjini, wanakuta serikali zilishabadilika na mazingira yalishabadilika, waliokuwa waovu wamekwisha kufa, panabakia ni watu wema. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu akasema, am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Hivi hujui kwamba watu wa pango na lile bango lao la majina yao ilikuwa ni miongoni mwa miujiza yetu ya ajabu. Iz awal fityatu ila alkafi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Walipokimbilia kwenye pango wakasema, e Mola wetu, tupe huruma utokao kwako, tufunike kwa huruma wako, na mambo yetu haya uweze kutupa mwongozo tuweze kujua tunakokwenda. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Walipoomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu anasema fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tukawafunika kwenye masikio yao wakapatwa na usingizi wasisikii chochote miaka mingi. Ndio Mungu anawasifu anasema, innahum fitya, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hao ni vijana waliomuamini Mola wao. Mungu anasema wazidnahum huda, na tukawazidishia muongozo. Hao ndio vijana wanasifika, sio eti ni vijana waliojikusanya wakaunda bendi ya mziki wakaanza cheza mziki, waliojikusanya wakaunda kikundi cha ambiance wakaanza kuwa wakisafiri huku na kule. Hapana, ni vijana waliomwamini Mola wao na Mungu akawazidishia muongozo. Shababak, ujana wako kabla ya uzee wako. Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullah anasema, ma ablaha man la ya'rifu mata ya'tihi al-mautu wa huwa la yasta'iddu liliqa'ihi wa ashaddu an-nasi balaha man jawaza as-sittina wa balagha as-sab'ina fa inna bainahuma huwa mu'taraku al-manaya wa man nazala mu'taraka al-manaya ista'adda wa huwa ma'a dhalik ghafilun 'anil istidad. Ujinga ulioje, upumbavu ulioje kwa mtu ambaye hajui kifo kitamjia siku gani. Pamoja na hivyo hajiandai kukutana na kifo. Na mpumbavu zaidi na mjinga zaidi ni yule mtu ambaye ameshavuka miaka 60 ya umri wake, anakaribia kuingia miaka 70, na katika umri huu mtu yuko anaporomoka, anakwenda kwenye uwanja wa mapambano ya umauti. Na yule atayekuwa katika uwanja wa mapambano lazima awe na maandalizi ya kupambana. Utapambana muuzee, lakini pamoja na hivyo Mtu bado amelala, ameghafilika, hajui kama ameshakuwa mtu mzima, hana maandalizi yoyote. Mtu mzima amekalia kuangalia mtoto mdogo wa miaka 15, 13, bujukuu wake huyu katika ujana wake aliharibu. Ndio maana Ibn Jauzi akatoa shairi linasema, qala shababu, vijana walisema, la'allana fi shaibina nada'u dhunuba fama yaqulu al-ashyabu. Vijana anasema huenda katika uzee ndiyo tutaacha madhambi. Yaani kijana amekaa katika madhambi ujana wake mzima, anapangilia katika uzee ndo aache madhambi. Fama yaqulu al-ashyabu. Ikiwa kijana atasema hivyo, mzee naye aseme nini? Aseme nini sasa? Huo ni usia namba moja, ndugu zangu Waislamu, usia wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Anasema ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na matano kabla ya matano. Jambo la kwanza, shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Mzee kisha fika ndani ya uzee, anaona namna gisi vijana wanastarehe, anaanza kujuta, anasema ala laita shababa yaudu yauma, oh, laiti ujana urudie tena katika siku hizi. Fa ukhbiruhu bima faala almashibu, ili niuambie ujana namna gani uzee ulivyonifanya. Hapo mzee anaanza kujuta, umri umepita, nguvu zimeisha mwilini, hana la kufanya. Faidika na ujana wako kabla ya uzee wako. Jambo la pili, usia nambari 2, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema wasihataka kabla sakamika, na ufaidike na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Faidika na muda wa afya. Uko na afya, mwili una nguvu, fanya ibada za nguvu kwa sababu uko na afya, ili wakati huo ukusaidie kabla haujafikia na maradhi, haujafikiwa na magonjwa yenye kuvunja viungo. Wakati uko na nguvu, hasa wale ni vijana, akiwa na nguvu anakuambia vunja mifupa, bado meno iko, we ivunje tu, ivunje, lakini ipo siku na wewe utavunjwa. Afya yako kabla ya ugonjwa wako. Kama una uwezo wa kusali rakaa 1000 usiku, sali ungali na nguvu, sio wakati ambao magonjwa yamekuzingira unashindwa hata kusimama, unakuwa unawaza laiti ningelienda msikitini, laiti ningelifanya hivi. Wakati uko na nguvu, unasikia adhana inatoka, haya ala salah, unalala usingizi. Lakini siku ambayo unapigwa na maradhi, umelala, unasikia haya ala salah, unahamu utoke kitandani uje msikitini, lakini mwili hautaki. Ndugu zangu Waislamu, mfano uko wazi. Imamu wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, Shekhe Awamu, imamu wetu mzuri, alikuwa akisimama hapa anatingisha mimbar, akituswalisha, anasoma Qur'ani vizuri. Lakini leo yuko wapi ndugu zangu Waislamu? Maradhi yamemtabanisha, maradhi yanamzingira, anahitaji dua zenu Waislamu. Maradhi yamemvunja viungo, Lakini masha Allah, kabla hajaumwa alikuwa ni wa kwanza, kabla adhana haijatoka kishafika msikitini, na kabla haijakimiwa swala kishafika msikitini, ili awaongoze Waislamu katika kheri. Na zile kheri zake ndizo bado zingali zinamsaidia mpaka sasa. Sasa wewe bado una nguvu, unachezea nguvu zako katika upuuzi. Sihataka kabla sakamik, afya yako kabla ya ugonjwa wako. Asihatu tajun ala ruusi al-asiha, afya ni kofia ya kifalme, ni taji la kifalme juu ya vichwa vya wenye afya. La yaarifuha illa almarda, hawajui neema ya afya isipokuwa wagonjwa. Siku utaumwa ndio utajua kama afya ya mwili ni neema. Faidika na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Usia nambari 3, wa ghinaka qabla fakhrik, faidika na utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Wakati huu Mwenyezi Mungu amekupa kipato, masha Allah, amekupa neema ya pesa, vijisenti unamiliki, lakini unadhani kwamba Mungu hana uwezo wa kukufilisisha? Ni wangapi walikuwa matajiri wakafilisika, wakarejea kwenye sifuri, wakarejea kwenye zero. Faidika na utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Ungali unafurahia pesa zako, mambo ya kheri yanajitokeza mbele yako, huna habari, kana kwamba haupo kabisa, na unajigamba, sisi ndio wenye akili bwana, sisi ndio tunajua kutafuta pesa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kukuletea kiugonjwa wewe, kikakuvamia, kikapokonya pesa yote ikaisha, halafu unaanza kujuta. Yanakuja mambo ya kheri wakati huna pesa, ndio unaanza kusema la, ningelijua mimi, ningelijitolea ile pesa yangu, leo Mwenyezi Mungu angenisaidia. Lakini wakati unazo haujali, unabutaika, unapumbazika, unakuwa kama Karun ambaye alikuwa anamiliki mafurushi na mafurushi ya pesa. Mali yake iliyokuwa imejaa nyumbani kwake, katika stoo za mali yake, funguo za kubeba mangamia, funguo zinawashinda vijana wenye nguvu, wanashindwa kunyanyua funguo za milango ya mali ya Karun. Jiulize ni mali ya kiasi gani? Akajipiga kwenye kifua akasema, innama utituhu ala ilmin indi, hii pesa hii nimeipata kwa ujuzi wangu na elimu yangu ya kujua mambo ya uchumi, economy na nini, ndio maana nimepata hizi pesa. Anajigamba. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta katika yale Mungu amekupa, itafute nyumba ya akhera. Tafuta nyumba ya akhera katika yale Mungu amekupa. Wala tansa nasibaka minad dunya, lakini usisahau fungu lako la hapa duniani, fungu lidogo tu, lakini mengi tafuta akhera. Mali yako hii uko nayo. Ghinaka qabla faqrik, faidika na utajiri wako kabla ya ufakiri wako haujakufika. Utajiri mmoja ndio hauishi, utajiri wa Allah hauishi, lakini wa binadamu unaweza ukaisha kwa wakati wowote, kwa sekonde yoyote, kwa saa yoyote. Karun Mungu alimuangamiza yeye na empire yake, mpaka leo bado anaporomoka ardhini. Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na mali yake na nyumba yake na ufalme wake ardhini. Mungu aliamrisha tu ardhi mmeze, ikammeza. Wewe kwani Mungu hawezi kukupokonya mali yako wewe? Wewe unaweza ukaletewa majangili na silaha akapokonya vyote, ukaletewa matatizo chungu mbovu. Faidika na hiyo mali yako kabla haujafilisika. Usia nambari 4 unasema wa faraghaka qabla shughlika, faidika na wakati wako wa faragha, faidika na wakati wako ambao haupo ndani ya shughuli, ufaidike kabla haujakuwa bize, kabla haujakuwa na shughuli. Ule muda ambao hauna kazi pia vile vile faidika na huo muda. Lakini leo wakati mtu yuko katika kazi ambayo ni faradhi kifaya au ni mubah, tuseme hivyo, shughuli ya maisha, anatafuta chakula cha watoto na familia, lakini siku anapumzika ndani ya kazi anakwenda baa kwenda kulewa. Siku anapumzika kutoka ndani ya kazi anakwenda mahotelini kuajiri makahaba ili azini nao. Wakati uko kazini, kazi imeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Ukitoka kazini, kimbilia kwa Mwenyezi Mungu, muabudu, umtaje Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, mnapomaliza swala tawanyikeni ardhi, mtafute riziki, mtafute riziki. Wadhkurullaha kathira, na mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Yani mmo katika kutafuta riziki na humo humo mumtaje Mwenyezi Mungu. Lakini wewe wakati wako wa faragha ndio wakati wa maasi na madhambi. Faidika na wakati wako kabla hujaletewa wakati wa shughuli. Na mwanadamu katika hii dunia, ima ushughulike katika shughuli ya halali au ushughulike katika shughuli ya haram, au kae nyumbani ustarehe na familia yako, au kae sehemu mwabudu Mola wako. Jipangie wakati mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika riwaya hadithi al-Qudusi anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, jipe muda wa kuniabudu mimi. Tafarragh liibadati amla sadraka ghina wa asuddu faqrak. Ewe mwanadamu, jipe faragha ya ibada yangu, kifua chako na moyo wako nitaujaza utajiri na nitaziwia ufakiri wako. Wa illa tafal, na kama haukufanya hivyo, mala'tu yadaika shughlan walan asudda faqrak. Na kama haukufanya hivyo, haukujipa muda kwenye ibada Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema mikono yako nitaijaza shughuli nyingi na sitouziwia ufakiri wako. Yani wewe kama hautojipa muda wa ibada, basi Mungu atakushughulisha wewe, utakuwa huku bize bize, huko huku huko huku, mawazo mengi kibao, hautulii, oh pesa itaibiwa, oh sijui majangili watanifuata, oh.
Kwa sababu gani? Haukujipa muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo hauna raha. Watu watakuona kiuwinje, unapita na magari mazuri, umelala katika nyumba nzuri, kumbe huna raha kwa sababu huna muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Faraghaka kabla shughulika, jipe muda wa faragha kwenye ibada ufaidike kabla hujafikiwa na muda wa shughuli ukasahau hata kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu, ndugu zangu Waislamu, yupo kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, anafika nyumbani anaanza kuunganisha swala alfajiri mpaka la ishai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shughuli za kutafuta maisha ya dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasia nambari 5 unasema wa hayataka kabla mautika, faidika na uhai wako kabla ya umauti wako. Na hili ndilo la mwisho kabisa ambalo limekusanya vile vyote vilivyotangulia. Faidika na uhai wako, faidika na maisha yako kabla ya umauti wako. Nasiru ila al-ajali fi kulli lahdha, tunakwenda kwenye muda wa kufa kila sekonde inayopita. Wa a'maruna tutwa wa hunna marahilu, na umri wetu unakunjwa kunjwa, hatuna habari. Faidika na uhai wako kabla ya umauti wako, kwa sababu umauti ukifika, Mtume anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, zidisheni zidisheni kukumbuka kikataladha. Umauti unakatikiza utamu wote wa maisha ya dunia, na huo ukifika hauna dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an kuhusikana na watu ambao waliingia motoni kwa sababu ya madhambi yao. Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru walladhina kafaru walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Mwenyezi Mungu anasema wale ambao waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waliomkufuru Mola wao, lahum naru jahannam, mafikio yao ni motoni. Afu moto ambao la yuqda alaihim fayamutu, moto ambao hausimamishwi ili wafe, hawafi mle. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawapunguziwi adhabu ya moto. Yani mtu anaadhibika, kufa hafi na adhabu haipungui. Mungu anasema kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunawalipa kila aliyemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atukinge na ukafiri. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, anasema wahum yastarikhuna fiha wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Watu wa motoni wanapiga kelele ndani ya moto wa Jahannam, wanalia wakisema, Mola wetu tuondoe motoni, tutoe ndani ya adhabu ya moto, ili tufanye matendo mazuri yale ambayo tulikuwa hatuyatendi. Adhabu imekuwa kali, wanaanza kupiga kelele, lakini Mwenyezi Mungu atawaambia awalam nu'ammirukum awalam nu'ammirukum fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir.
Mungu atawaambia awalam nuammirukum, hatukukupeni umri, hatukukupeni muda wa kuishi, hatukupeni wakati wa kuishi duniani, wakati ambao ungalimfanya mtu aweze kukumbuka, mtu aweze kuzingatia, mtu aweze kuwaidhika, yule mwenye kuweza kuwaidhika. Wajaakumun nadhir, na muonyaji hakukujieni. Hapa anayekusudiwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume Muhammad hakuwajieni kuja kuwaelekezeni? Umepewa umri, umesikia maneno ya Mtume, umesikia maneno ya Allah, lakini ulilala usingizi. Annasu niyamu, watu wamelala. Fa idha ma matu intabahu, siku watakufa. Hapa duniani watu wamelala, lakini siku watakufa ndio watazindukana. Ndio Mwenyezi Mungu atawaambia fadhuku, onjeni adhabu, fama lidhalimina min nasir. Madhalim, waovu, mafasik, watenda madhambi, wazinifu, walevi, wachawi, wanani, wa mwizi, hawana wa kuwanusuru hiyo siku ya Kiyama kama Mwenyezi Mungu hakuwanusuru. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani min adh-dhikri wal ayati al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ala wasallu wasallimu ala al-bashir an-nadhir Muhammadin biamri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah naqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda allahumma an khulafa'ir rashidin minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bifadlika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin fi kulli makan wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi kulli makan wa dhilla ash-shirka wal mushrikin. Mwenyezi Mungu tunakuomba unusuru Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba inusuru tauhid na muwahhidin. Mwenyezi Mungu angamiza ukafiri na makafiri, angamiza shirki na mushrikina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mazuri ya hapa duniani na mazuri ya hiyo siku ya Kiyama, na utukinge na moto wa jahannama ya Allah. Allah tunakuomba katika siku kama hii tuna maradhi ya Allah, kuonyesha maradhi yetu ya Allah. Allah tunakuomba katika siku kama hii tuna misukosuko mingi ya Allah, tuondolee misukosuko yetu ya Allah. Allah tunakuomba tuna matatizo ya Allah, tunahitaji faraja yako ya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa aqimis salah.